Inapofika siku ya 7, yani wiki moja mpaka wiki moja na nusu, basi zile chembe hai ambazo zilikuwa zimetengeneza chembe hai za ndani, yani inner cell mass, hugawanyika na kutengeneza vitu viwili ambavyo hivi vinaitwaga hypoblast na epiblast. Utagundua kwamba mpaka sasa hivi migawanyiko inaendelea, lakini sasa hivi migawanyiko ambayo kwa kweli inaleta maana, kwa sababu sasa hivi tumetengeneza hypoblast na epiblast. Hypoblast huwaga inatoaga kitu ambacho kinaitwa yolk sac. Yolk sac ni muhimu sana kwa sababu hapa ndio pale ambapo chakula ambacho kimetoka kutoka kwa mama kimepita kwenye mishipa yake ya damu, alafu kikaja kikapita kwenye kondo la nyuma, kikaja kupita kwenye kitovu, ndio waga kinaingia kwenye mwili wa mtoto kwa kupitia yolk sac ambayo huwaga imetokana na hypoblast. Chembe hai ambazo zinakuwa zimetengenezwa kupitia kwenye epiblast zenyewe waga zinakuja kutengeneza kitu ambacho kinaitwa amnion, ambao huu ni mfuko ambao unakuja kumzunguka mtoto ukiwa umebeba maji ambayo yanaitwa amniotic fluid, ambayo ni muhimu sana kwa kumlinda mtoto kutokana na maradhi pamoja na maumivu ya moja kwa moja ambayo yanaweza kumpata. Kwa kifupi, amnion inatengeneza mfuko ambao unakuwa unamlinda mtoto kutokana na hatari zote. Inapofika wiki ya pili, ile epiblast baada ya kumaliza kutengeneza amnion inakujaga kutengeneza vitu vingine vitatu ambavyo hivi vinakuwa kwenye kama ngazi kwenye layer, ambayo hivi si vingine bali ni ectoderm, endoderm na mesoderm. Sasa hizi layer tatu ambazo nimezitaja zinakujaga kufanya kazi kubwa sana, kwa sababu kupitia hizi layer tatu ndipo kiumbe kinapokuja kutengenezwa vizuri kabisa. Ukichukulia kwa mfano kutoka kwenye ectoderm ambayo hii iko kwa nje, basi waga vinatengenezwa vifuatavyo. Cha kwanza kabisa kinachotengenezwa ni ubongo, alafu pia inakuja kutengenezwa uti wa mgongo, mishipa ya fahamu, ngozi pamoja na kucha, bila kusahau nywele. Zote hizi hutokea kwenye ile layer ya nje ambayo inaitwa ectoderm. Kutoka kwenye endoderm basi napo kuna vitu vingine ambavyo huwa vinatengenezwa. Kumbuka endoderm yenyewe ipo katikati. Kwa hiyo ukitaka kufikiria haraka haraka utagundua hivi ni vitu ambavyo vipo katikati, sio ndani sana lakini pia sio nje. Kwa hiyo inahusika na kutengeneza sehemu ya mfumo wa upumuaji, sehemu ya mfumo wa mmeng'enyo and digestive system, lakini pia inachangia sana kwenye utengenezaji wa ini, ikiwa imechangia sehemu kubwa kabisa ya utengenezaji wa ini pamoja na utengenezaji wa kongosho. Hii ni kazi ambayo inakuwa imekuja kufanywa na endoderm. Yaani kutoka kwenye endoderm ndio unapata vitu hivi ambavyo nimevitaja hapo mwanzo. Kutoka kwenye mesoderm ambayo hii iko ndani kabisa, basi tunapata vitu vingine vya muhimu sana. Mojawapo ni moyo. Sehemu kubwa ya moyo inatokea kwenye layer hii ya mesoderm, lakini pia mafigo yanatengenezwa kutoka kwenye layer ya mesoderm, mifupa pamoja na misuli, bila kusahau chembe hai zinazotengeneza damu. Vyote hivi vinatokea kutoka kwenye mesoderm. Kwa hiyo ukiangalia kutoka kwenye ectoderm, endoderm na mesoderm, utagundua kwamba mwili mzima wa binadamu unatengenezwa kutokana na chembe hai hizi ambazo zipo ndani ya inner cell mass. Zinapopita wiki 3, yani kabla hata mwezi haujafika, ubongo ule ambao umeanza kutengenezwa huwaga unagawanyika katika sehemu tatu, ambapo hapo tunapata ubongo wa mbele, yani forebrain, ubongo wa katikati midbrain, na ubongo wa nyuma au hindbrain. Kitu kingine ambacho huwa kinaendelea katika wiki ya tatu ni utengenezaji wa mfumo wa upumuaji, yani respiratory system, na inaonekana vizuri kabisa ukiwa unaendelea kuundwa vizuri kabisa. Yani ingekuwa kama ni nyumba tungesema kwamba mafundi wanaonekana wakiwa wanafanya kazi yao vizuri kabisa ya kutengeneza mfumo wa upumuaji. Wiki ya tatu nayo huwa haiishi bila kuona kitu kingine kikiwa kinatengenezwa. Wakati ambapo damu inazidi kuleta, chembe hai za damu zinaendelea kutengenezwa, kitu kingine ambacho huwa kinaonekanaga ni utengenezaji au uundwaji wa moyo. Lakini kipindi hiki moyo wetu unakuwa sio kama umoyo ambao tunauona leo hii ukiwa una zile chemba zake nne. Umoyo unakuwa kama limpira tu, yani ukiwa umenyooka kabisa, kwa sababu labda kazi yake inakuwa bado haijatengenezwa vile ambavyo tumeizoea. Kutoka wiki ya tatu ambapo ndio moyo huu unakuwa umetengenezwa, basi moyo huu huanza kukua kwa spidi ya ajabu sana, Na matokeo yake tunaona kama moyo unaanza kujinyongorota hivi au kujifunga, na ndipo hapo moyo unapokuja kutengeneza ile mfumo ambao tumezoea kuuona kutoka kwenye sehemu ambapo umenyoka hivi, unaanza kukua, unajikunja kunja hivi, unakuja kutengeneza zile chemba nne ambazo tunazifahamu leo hii kwamba ndio chemba kuu kabisa za moyo, zikiwa zinafanya kazi ya kusukuma damu pamoja na kupokea damu. Inapofika siku ya kwanza toka wiki ya tatu ilipoanza, moyo huu huanza kufanya kazi ya kudunda. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza moyo wa mwanadamu huwa unadunda inapofika wiki ya tatu na siku ya kwanza, na moyo huu hautoacha kudunda mpaka siku ile ambayo wewe ndio umepoteza maisha, yani mpaka siku yako ya kufa. Mfumo wa kusukuma damu ndio mfumo wa kwanza kabisa kukamilika kabla ya mifumo mingine haijafanya kazi. Kumbuka tunazungumzia moyo ambao tayari umeanza kudunda, Lakini pia tumezungumzia chembe hai za damu ambazo zimeonekana. Kwa hiyo utagundua kwamba na mishipa ya damu nayo inakuwa tayari imeanza kutengenezwa. Mfumo mmoja ambao unafanyaga kazi upesi kabisa huwa ni mfumo wa damu, kwa sababu damu inahitajika sana kuhakikisha kwamba chembe hai zote zilizokuwa mwilini mwa mtoto huyu zinapata virutubisho na kupata nafasi ya kutoa uchafu na uchafu ule kusukumwa na kupelekwa mbali kabisa. Inapofika wiki ya 4, kitu kimoja kizuri ambacho huwa kinaonekanaga ni muundo wa mwili wa mtoto. Yaani tunasemaga kabisa kwamba unaanza kuona shape ya mwili wa mtoto itakavyokuwa. Ubongo huwa unaonekana, moyo huwa unaonekana, uti wa mgongo huwa unaonekana, lakini pia na lile eneo ambalo litakuja kuchukuliwa na tumbo au yolk sac huwa linaanza kuonekana vizuri. Kutokana na kutokuwa na uwiano wa kitu gani kinakuwa upesi, basi kinachofuata ni kwamba mfumo wa fahamu kuwa upesi sana, na matokeo yake husababisha mwili wa mtoto huyu kuanza kujikunja na kutengeneza shape ambayo baadaye huwa tunakuja kuona watoto wanakuwa. Kwa utagundua kwamba ubongo unaanza kutengenezwa na uti wa mgongo, uti wa mgongo unarefuka upesi, kwa unakuta kama kile kiumbe kinaanza kujikunja hivi kama unavyoona kwenye runinga yako hapo. Na ndio kipindi hiki ambapo ile kisehemu cha yolk sac au kile kitu ambacho nilikuonyesha mwanzo kinachohusika kabisa na kupokea chakula waga kinaingia ndani na kuja kutengeneza sehemu ya mfumo wa mmeng'enyo.
Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Ni special, eh? Si umeona jinsi gani ambavyo ulikuwa special? Siku zote umezoea kuona darasa letu lilikuwa linafanyika katika muda mfupi tu wa dakika 8 mpaka 10. Lakini leo hii tumekupa nusu saa nzima ya kufahamu yale ambayo tumekuwa tukiyafanya darasani kwa muda wote wa miezi mitatu ambayo tumefanya kipindi hiki. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza kitu, lakini pia kizuri kuliko vyote umekumbuka kile ambacho ulikuwa umekisahau. Na wewe ambao umekuwa ukiandika notes, ni matumaini yangu kwamba notes zimekaa vizuri sasa hivi, kwa sababu uko vizuri, yani ule utirio sasa hivi umekusanya vizuri kabisa tayari kwa kuanza kuwapa watu shule, si ndio bwana? Ndio lengo letu, tuendeleze knowledge, uisambaze na kila mtu afahamu, kwa sababu mimi nikijua na wewe hujui haitusaidii chochote. Sana sana tutakuwa tunaangamiza tu na tunaumiza taifa letu. Ni vitu vingi sana umevisikia tukivizungumza kwa haraka haraka, lakini sasa hivi najua kabisa nikikwambia kuhusiana na neno uchavushaji, unajua ni fertilization na unajua ni nini ambacho kinaendelea. Nikikwambia embryo ni nini, utakuwa unajua ni nini kinachoendelea. Nikikwambia fetus ni kitu gani, nacho pia utakuwa unajua ni nini kinachoendelea. Nikiendelea kuzungumzia vingi ambavyo vimetokea, naelewa kabisa kwamba wewe na mimi tutakuwa tuko pamoja. Najua wengine wengi tunafahamu platform zetu, lakini pia naomba nikukumbushe wewe ambaye ndo kwanza umeanza kuangalia darasa special la leo. Sisi tunapatikana kwa namna tofauti sana na ni nyingi. Ya kwanza, unaweza kutupata kupitia www.afyacheck.co.tz. Lakini pia unaweza ukatupata kupitia Facebook account, sawa, ambayo ni www.facebook.com, alafu weka mkwaju andika AfyaCheck. Unaweza pia ukatupata kupitia Twitter kwa kuandika www.twitter.com, weka mkwaju andika AfyaCheck Online. Lakini pia unaweza ukatumia simu ukatupata moja kwa moja kwa kuandika neno afya, kuacha nafasi na kuandika ujumbe wako, na ukishamaliza hebu utume kupitia 15678. Na wale wenzangu na mimi ambao kwa namna moja au nyingine wamekosa kuona vipindi hivi, basi mnaweza mkarudi nyuma na kutazama vipindi vyote kupitia platform nyingine ambayo hii si nyingine bali ni www.youtube.com, alafu weka mstari namna hii au mkwaju, alafu andika AfyaCheck Online. Ukiandika hivi vyote basi utaona vipindi vyote vinakuja pale na utaweza kuvitazama. Tunachoomba kutoka kwako ni uendelee kuwasiliana na sisi, kwa sababu tunataka tuhakikishe kwamba afya yako inabaki mikononi mwako.
Mpaka wiki ijayo tutakapokuwa tunaendelea na AfyaCheck yetu ya kawaida, naomba nikuage kwa sasa hivi. Mimi ninaitwa Dr. Isaac Maro. Good night.